Naam, ni Jumapili ya Julai 28 mwaka 2024. Karibu mtazamaji wa Spotika Online TV katika mwendelezo wa kuripoti matukio mbalimbali ya habari za michezo na burudani. Na kubwa siku hii ya leo ikiwa ni siku ya Jumapili, ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika nchi ya Afrika ya Kusini siku hii ya leo. Nikukumbusha tu ya kwamba huu ni mchezo wa tatu wa kirafiki kwa Young Africans tangu wawasili nchini Afrika ya Kusini, ambapo wamefanikiwa kucheza michezo miwili ya awali. Mchezo wa kwanza ukiwa ni dhidi ya FC Augsburg kutokea kule nchini Ujerumani, ambapo Young Africans walikubali kipigo cha mabao 2-1, mchezo ambao Young Africans walitawala kwa kiasi kikubwa. Niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinaanza siku hii ya leo, lakini kabla ya kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinaanza siku hii ya leo, nikukumbushe tu ya kwamba mchezo wa pili ambao Young Africans walicheza nchini Afrika ya Kusini ulikuwa ni mchezo dhidi ya TS Galaxy, ambapo Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee la Young Africans likifungwa na mshambuliaji wao wa kimataifa mpya kabisa kutokea nchini Zimbabwe, Prince Mpumelelo Dube, ama akifahamika vizuri pia kama Mgada the Prince, ambaye misimu iliyopita alikuwa akihudumu ndani ya kikosi cha Azam FC. Sasa katika mchezo wa kwanza ambao Young Africans walipoteza kwa mabao 2-1, bao pekee la Young Africans katika mchezo huo lilifungwa na mshambuliaji wa kimataifa kutokea nchini DR Congo ambaye amewahi kuhudumu katika kikosi cha Simba SC na Al Ittihad kutokea kule nchini Libya, Jean Othos Baleke, ambaye ni mchezaji pekee ambaye anakipiga ndani ya Young Africans na bado hajatambulishwa rasmi kwa maana ya kupitia page rasmi za utambulisho rasmi wa Young Africans. Sasa kama ambavyo nimekuambia, niko hapa kwa ajili ya kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo. Lakini kabla ya kupitisha hapo, nikukumbushe tu vikosi ambavyo vilianza katika michezo miwili iliyopita. Tukianza na mchezo kati ya Young Africans na kikosi cha TS Galaxy. Young Africans golini walianza na Abu Twaribu Msheri, lakini nambari 2 alianza Kibwana Shomari, Farid Musa akianza katika ulinzi nambari 3, 4 na 5 alikuwepo Dickson Job pamoja na Aziz Anda Mbwile. Nambari 6 Jonas Mkude, nambari 7 alianza ni Dennis Nkane, nambari 8 akicheza Shwaboy, nambari 9 akicheza Clement Mzize, Shekhana akicheza kama nambari 11, na Mudathir Yahya Bas akicheza kama nambari 10. Na nyota ambao walianzia bench katika mchezo huo ni mlinda mlango mpya kabisa Khomein, lakini pia Djigui Diarra, screen protector, Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka Ibrahim, Yao Kouassi Attohoula, lakini pia alikuwapo Nickson Kibabage, Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Clatous Chota Chama, Aziz Ki Stefan, Prince Dube pamoja na Jean Othos Baleke. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kilicheza mchezo wa kwanza kabisa, amini wa pili dhidi ya TS Galaxy. Lakini katika mchezo wa awali ama mchezo wa kwanza ambao Young Africans waliucheza huko nchini Afrika ya Kusini dhidi ya FC Augsburg, Young Africans langoni walianza na mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector, Yao Kouassi Attohoula akimaliza katika mbavu ya kulia na mbavu ya kushoto ni Nickson Kibabage. 4 na 5 ni Dickson Job pamoja naye Ibrahim Bacca. Nambari 6 akaanza Shwaboy, nambari 7 akamaliza Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 akacheza Mudathir Yahya Abbas, nambari 9 Clement Mzize, 10 alicheza Aziz Ki Stefan na Clatous Chota Chama akimaliza kama nambari 11. Sasa mchezo huu ambao unakwenda kupigwa leo unatarajiwa kuwa na mabadiliko kuendana na vikosi ama kulinganisha na hivyo vikosi viwili ambavyo vimecheza katika michezo miwili iliyopita. Ni mchezo mkubwa kwa maana ya mchezo huu wa leo, na unawakutanisha makocha na wachezaji wakubwa, kwa maana tukianza na Young Africans wenyewe wana Miguel Gamondi, kocha huyo ambaye ameonyesha kuwa na wakati mzuri ndani ya Young Africans tangu ametua, akichukua mikoba ya Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia. Na katika msimu wake wa kwanza Miguel Gamondi ameisaidia Young Africans kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akishinda ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation ama CRDB Bank Federation Cup. Na Nasreddine Nabi ambaye naye amewahi kupita ndani ya kikosi cha Young Africans ndiye kocha mkuu wa sasa wa kikosi cha Kaizer Chiefs kutokea huko nchini Afrika ya Kusini. Sasa katika mkutano kabla ya kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinaanza leo hii, ni kupitisha katika kile ambacho makocha wamezungumza pamoja na wachezaji kuelekea katika mchezo huu, ambapo katika mkutano na waandishi wa habari ambao ulifanyika huko nchini Afrika ya Kusini siku ya juzi, kocha mkuu wa Young Africans kwa maana ya Miguel Angel Gamondi alinukuliwa akizungumza yafuatayo. Anasema, Young Africans SC, ujio wetu hapa Afrika ya Kusini umekuwa muhimu sana kwetu kwenye maandalizi kuelekea msimu mpya wa ligi 24-25 na kucheza na timu inayoshiriki ama zinazoshiriki ligi kubwa barani Ulaya pamoja na Afrika ya Kusini, kwa maana ya FC Augsburg inayoshiriki Bundesliga, ni sehemu ya kuendelea kuitangaza klabu yetu barani Afrika na duniani kote. Lakini pia akaendelea kusema mchezo wetu dhidi ya Kaizer Chiefs utakuwa mchezo mzuri na wenye ushindani, hasa ukizingatia Chiefs wana mwalimu mpya na kila mchezaji atapata nafasi ya kumuonyesha mwalimu uwezo wake, na kwetu sisi pia maandalizi yetu yanazidi kuimarika na tunaamini tunakwenda kuwa na mechi nzuri. Hivi ndivyo ambavyo amezungumza kocha mkuu wa Young Africans kwa maana ya Miguel Angel Gamondi. Kwa upande wa Nasreddine Nabi, yeye bado anaendelea kujitafuta ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs mara baada ya kuwa na msimu mzuri akiwa na Young Africans, lakini pia akiwa na FAR Rabat ya kule nchini Morocco, akikosa ubingwa kwa margin ndogo sana ya alama ama points. Wakati huu ametua ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, timu ambayo imekuwa ikipitia wakati mgumu katika kipindi cha siku za karibuni, lakini wakati huu wanaonekana kama vile wamekwisha kujipata sasa kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka huko nchini Afrika ya Kusini na mashindano ya kimataifa. Sasa nikupeleke moja kwa moja katika kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Kwa kuwa ni mchezo mkubwa kama ambavyo nimekuambia, tunatarajiwa kuwepo na mabadiliko kadhaa ya kikosi, ambapo langoni na tunatarajia aanze Djigui Diarra Screen Protector, nambari 2 Yao Kouassi Attohoula, nambari 3 anatarajiwa kuanza leo hii Nickson Kibabage. Ikumbukwe Chadrack Boka bado ameonekana kuwa mwenye changamoto ya majeraha. 4 na 5 ni Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Nambari 6 anatarajiwa leo hii kuanza Khalid Aucho, nambari 7 anatarajiwa kuanza Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 Duke Abuya, nambari 9 anatarajiwa leo hii kuanza nyota Jean Othos Baleke, nambari 10 anatarajiwa kuanza Stephane Aziz Ki, nambari 11 anatarajiwa leo hii kuanza Zuzu Pacome. Hiyo ndio kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo wa tatu kwa Young Africans kwa maana ya mchezo wa majaribio ama wa kirafiki wa kimataifa mara baada ya michezo miwili ya awali dhidi ya FC Augsburg pamoja na kikosi cha timu ya TS Galaxy. Mchezo mmoja Young Africans wakipata ubingwa ama ushindi, mchezo mmoja akipoteza. Hii ni Spotika Online TV ambayo itakuwa ikiendelea kupa updates mbalimbali za matukio ya habari za michezo, burudani, siasa, jamii na hususan tukio hilo kubwa katika uga wa michezo la mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs huko nchini Afrika ya Kusini. Kama bado hujawa sehemu ya familia yetu, basi unakoswa ama unapitwa na vingi, lakini una nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.